Sawa.
Na hiyo impact yake unayoongelea, nadhani Sky leo katuma video ya mdada mmoja kakusanya jezi za Zanzibar za kutosha, ndo tulidiscuss.
Yeah. Huyo binti nimemdiscover actually leo ni Mtanzania lakini anafanya kazi BBC Sports. Yuko kwenye pod. She's really good. Yani ukimsikia anaongea huwezi jua kama ni Tanzania. Kwa sababu kuna video moja imepata recommendation nyingi, nikawa hata simjui. So ameulizwa na huyu anayemhoji kuhusiana na Tanzania. Ameeleza vizuri, Wabongo wengi wamejaa pale and they are so proud of her. Ikabidi nimfollow. Sasa katika kumfuatilia nikamgundua kwamba alikuja likizo juzi, kwa hiyo akaenda Zanzibar na familia yake na nini, ndo akanunua hizo jezi ambazo ulikuwa unaziongelea hapa za Zanzibar.
Nashukuru Mungu, yani huwa napenda sana kusema time will tell. Siku ile wakati tunachambua ishu ya jezi tukasema Zanzibar wana jezi nyingi sana, na hata yule dada ukimkuta alikuwa na furushi la jezi za kutosha
Yes, za rangi na alikuwa anasema kala zake zilikuwa zinamvutia pia, japokuwa zinauzwa tu kwenye vibanda vya kawaida.
sana vya kawaida. Kwa hiyo alikwambia sio na pinki fulani, hii blue yake anavyoiongelea, white, akawa anasema nikirudi kule nikipiga white and something. Kwa hiyo wenzetu wa Zanzibar wametengeneza culture nzuri sana ya jezi zao na serikali yao imeiacha open, kwa sababu kama nilivyosema, siamini kwamba tuna mkataba na Adidas, zile ni counterfeit, lakini imetoa nafasi ya watu kutengeneza kuwa creative.
Yes.
Mi mpaka leo natamani sana niipate ile ya Zanzibar ambayo ina mlango hapa, sijaweza kuipata. Naitamani sana niipate, ni bonge moja ya design, ila imeonyesha kwamba jamaa wana jezi nyingi na ni culture kwao, lakini pia ikaibua swali kwamba kama Tanzania jezi zetu kwa nini pia tumeshindwa kutengeneza as a culture, na wakati sisi tunapata watalii wengi wanaenda Arusha, wanaenda Ngorongoro, wanaenda Selous, wanaenda hizi sehemu ya vivutio vingi, kule hatujatengeneza culture ya jezi, lakini Zanzibar wameweza kutengeneza culture ya jezi yao na kuipenda, na ni kwa sababu wao wenyewe wanaipenda, kwa hiyo imeipa thamani. So ni kitu ambacho nadhani tukae tutafakari, Wizara ya Utamaduni na Michezo iliangalia hili jambo jinsi gani, ila wasije wakafanya kosa kuzipiga marufuku. Ukipiga marufuku utaua ile kosa, utaua ile soko lile. Wanaweza wakatengeneza original rasmi ambazo it will be a bit expensive, mtu unaweza ukaenda ukanunua, lakini ikatoa fursa na watu wengine ambao wanaweza wakawa creative ya kudesign something. Then kama ilivyo Zanzibar, it's open, watu wana design, people love it, wananunua. And nimevutiwa sana na yule dada alivyokusanya lile furushi mpaka anasema, "Baba, msiniulize nimenunua bei gani, nimeuziwa bei ya kitalii." Umeona? So it's something amazing, yani nimependa sana ile nani uliotuma ile. Maybe unaweza ukaiposti watu
Okay, asante. Yeah, wataiona. Wataiona kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu anakaa Uingereza, anatuwakilisha vizuri sana.
wataiona.
Nimeshangaa jinsi ambavyo yuko mkubwa kule UK.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.